Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo. Mbele yako ni mwenyekiti, haujamuona kwa muda kidogo hivi. Sekeseke limetokea hapo kati, limepita kama kimbunga. Mzee, assalamu alaikum. Mzee Jafari.
Wa alaikum salam, kaifale.
Kwema?
Alhamdulillah.
Mungu anasaidia.
Kabisa.
Miongoni mwa watu ambao wako mbele kwenye ile sekeseke, jina la Mzee Jafari, mwenyekiti wa tawi la Chui, yuko mbele.
Kabisa, kwa sababu tunapigania haki, tunapigania amani, tunapigania furaha. Kwa sababu ukikosa furaha hata amani inakuwa haipo. Kwa maana sasa hivi hatuna furaha, hatuna amani. Sawa? Hatuna amani, hasa kwa makosa wanayotutendea viongozi wetu.
Amani.
Ndio maana tunasema viongozi wote wajiuzulu.
Mzee Jafari, tuanze hapa. Mimi nataka tuanzie kwenye swala la Balla Conte, kiungo wa CX Sfaxien ambao Simba Sport Club na Young Africans walikuwa wanamwania, ila mpaka sasa hivi Young Africans anaonekana kuongoza kwenye bato hilo, Musa Balla Conte. Simba ndio alikuwa wa kwanza, ila Young Africans akapita nayo. Pengine hii inaendelea kuwa ni ile kampeni ya viongozi wanawakosea kwa asilimia kubwa, hawatoshi.
Kwenye hilo siwezi kulidadavua sana, kwa sababu mara leo unasikia hivi, kesho unasikia hivi kwenye mitandao. Sasa hivi unaweza kukuta mitandao tu inataka kuuza. Mimi nafikiri wakati ukifikia tutaona Balla Conte amechukua maamuzi ya wapi anakwenda. Maana Balla Conte yeye ndiye anaweza kujua wapi anakotaka kwenda kucheza mpira kwenye timu gani. Mimi nafikiri sasa hivi amebakia tu Yanga kesha mchukua. Yanga juzi tulisikia hapa Ally Kamwe anasema kwamba wao wameshapita naye Balla Conte. Lakini siku mbili zimetoka story kwa Balla Conte amekataa kusaini na Yanga, anataka kwenda klabu ya Simba. Sawa. Kwa hiyo nafikiri hapa panakuwa pana uvume mwingi wa kuzusha habari ya Balla Conte. Mimi nafikiri itakapokamilika kokote alikokwenda basi tutaambiwa, tutajua amekwenda wapi.
Ila wapinzani wenu wanaonekana wako hodari kwenye kupita na wachezaji ambao Simba Sport Club wanawaona mara kadhaa hivi, wachezaji wengi waga wanapita nao. Hii kitaalam, Mzee Jafari, tunaiwekaje? Wenyewe wana kisu kikali, nyie kisu chenu ni butu.
Sio kisu kikali, kama nilivyokuambia, maisha ya mchezaji yeye mwenyewe ndiye anayoamua. Mimi nikienda timu fulani kutokana na programu zake pamoja na mipango yake ya baadaye, pale nitakwenda kufanikisha. Maana kuna timu nyingine utakwenda ukakuta mipango ya timu ile wewe itakwenda kukudidimiza. Ila kuna timu ambayo inakuta mipango ya ile timu na wewe mipango yako itaenda kukupa maendeleo makubwa zaidi. Mchezaji atakwenda huko kwenye timu anayotaka yeye, ambaye atakwenda kwenye maendeleo
Ataenda kupata ujira mrefu Mzee Jafari, tuje hapa kwa swala la uongozi wa Simba Sport Club.
kabisa.
Maneno yamekuwa mengi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa pembeni nimekaa na visikiliza ni ile B87 ya tajiri. Kuna baadhi ya watu wakasema tajiri anawafanya wana Simba ni kama watoto wadogo hivi. B87 hatujaziona kwa kikosi hichi cha Simba Sport Club na B87. Yale maneno ya tajiri kana kwamba anajilinda sasa mwenyewe, alishaona kuna kampeni za kumtoa tajiri na kumweka mtu mwingine, akaamua kutoka hadharani ili aweze kujilinda.
Nafikiri wachambuzi, waandishi wa habari, acheni siasa kama za huyu mtoto Hans Rafael, acheni siasa. Sawa, acheni siasa. Nafikiri mwekezaji ameifafanua wazi bilioni 87, sio mara moja, ameeleza kwa mafungu yote, ndio bali yale mafungu aliyoyataja. Sawa sawa, bilioni 22 amezitoa tu kama kwa mapenzi yake. Bilioni 20 ameziweka kwenye akaunti kama za uwekezaji, na hizi nyingine ziko katika mambo ya mishahara na mambo mengine. Sawa sawa, kwa nini zisifike? Mpira una uwekezaji mkubwa. Mimi nashangaa mtu anauliza kutoka 2017 mpaka leo kuna miaka mingapi? 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
19, 20, 21, 20.
Sawa? Takriban miaka mingapi? Miaka 9 hiyo. Miaka 9. Wakati kuna timu kama El Ahly mwaka mmoja tu wanatumia bilioni 78.
Ila nyie bado hamjafika renki hiyo.
Hapa sawa. Sasa sisi hiyo bilioni 87 anasema tajiri miaka 9. Kwa nini zisifike?
Zimefika mzee.
Hizo zimefika.
Kwa kikosi hichi kweli hichi.
Na ni kweli kabisa tajiri hizo anatoa. Kama anayepinga kwamba tajiri hakutoa hizo pesa, aima iwe upande wa uongozi wetu, sawa sawa, basi waseme. Sikasema juzi kwamba ametoa mjibu, wamjibu kwamba hizi bilioni 77 hujaweka, ili na sisi mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba, sisi tumvae Mo, kwa Mo unatudanganya. Lakini kama kutakuwa hakuna majibizano hapa, itakuwa kweli tajiri anatoa pesa ila zinapigwa.
Kuna wapigaji
Zinaishia huko Barabarani.
Watu wanapiga.
Inawezekana zinapigwa.
Nyie ndio mnachokililia hicho, watu wanaopiga pesa wako wengi pale Simba.
Na ndicho hicho tunataka wajiuzulu ili waje watu wengine ambao watakuwa wenye nidhamu ya fedha ya klabu ya Simba. Watakuwa wenye nidhamu ya fedha ya klabu ya Simba.
Ya fedha.
Watakuwa na nidhamu ya fedha ya taasisi ya klabu ya Simba.
Ya.
Sawa sawa, watakuwa waadilifu. Tunataka viongozi waadilifu.
Waliopo sio waadilifu mzee Jafari.
Sasa kama bilioni 87 iko kinachofanyika kieleweki, pana uadilifu hapo? Kama bilioni 87 hizo zimetolewa kwenye uwekezaji kwenye timu ndani ya miaka 9, alafu unakuta vitu vingi, leo tunasajili, kesho tunaacha 15, kesho kuna mwaka huu tunasajili hivi kila siku. Kwa hiyo timu inapata hasara.
Yeah.
Timu inapata hasara.
Asante.
Sasa hapo pana uadilifu?
Hamna uadilifu.
Pana uadilifu hapo?
Hamna uadilifu.
Kwa mfano mwaka jana tumesajili karibu 15. Leo tunaacha karibu 12, 13. Tunasajili tena upya.
Hasara hiyo.
Ni hasara kubwa. Kwa sababu hasara ile inapokuja, hasara ile hata beba Mo, maki hasara ile itaibeba klabu ya Simba. Hata kama kesho na kesho Mo akisema aondoke. Sawa, lazima alipwe hela yake.
Ile hela ya Mo lazima ilipwe.
Sasa mwekezaji kaweka bana. Sasa kama hakupata faida.
Hivi Mo ni mwekezaji au mfadhili?
Kwa sasa hivi Mo tunasema ni mwekezaji, huwezi kusema mfadhili kwa sababu mchakato unaendelea. Serikali inamtambua kwenye makaratasi ya uwekezaji. Sisi tunasema ni mwekezaji ila huyakamilika tu. Lakini bado kwa mapenzi yake ameamua kuendelea kutoa pesa, kutuaminisha ili tuweze uwekezaji ukamilike.
Mzee Jafari, watu wakawa wanahoji kama tajiri amesema fedha anayotoa, mbona faida hasemi? Na hii imekuwa mara ya pili tajiri Mo anasema hivi, ila faida anayoipata azungumuzi faida, anazungumzia tu ile fedha anazotoa, ila faida azungumzi.
Faida na mapato, matumizi na mapato. Matumizi na mapato.
Na mapato.
Hayo yote huwa tunayazungumza kwenye vikao vyetu maalum vya mikutano mikuu. Nafikiri pale kwenye mkutano mkuu huwa inasoma bajeti. Sasa sijui mnafuatilia. Kama mfuatilii, naomba mfuatilie. Kwa sababu huwa ikisomwa pale ili amejaribu kutuliza tension iliyojitokeza katikati.
Na hili si angeenda kuliongelea kule Mzee Jafari.
Kwa sababu kuna tension kubwa iliyojitokeza katikati kwamba Mo hatoi pesa. Mo hatoi pesa.
Atoe.
Kwa hiyo amejaribu kuja kutuliza hii tension. Sawa? Kwa viongozi waliopo, kwa mashabiki na wanachama. Yule ni mwekezaji. Anapokuta tension kama hii kubwa, lazima atoke hadharani ili kuituliza tension.
Atulize.
Ametoka kuituliza tension kwamba hela zinatolewa. Maana sasa mzigo unataka kumdondokea yeye kwamba yeye hatoi pesa. Sawa sawa.
Tajiri anazira sana.
Kuzila, kila mtu anaweza kuzila. Wewe kama unatoa chako afu akitendeo yake, utakosa kuzila, utaendelea kutoa. Utaendelea kutoa.
Hauwezi kuendelea kutoa.
Kwa mfano hata wewe hapo mkwe wangu mimi unampa huduma zote, alafu anakufanyia anakwenda na date nje. Mtaelewana? Utatoa huduma wewe?
Utakuwa na subira.
Subira itoke wapi rafiki yangu?
Subira hamna.
Subira, hakuna subira. Kila mwanadamu ananyonga. Kila mwanadamu ananyonga. Unapotoa kitu kiwe cha faida. Sio utoe kitu kiwe cha hasara.
Cha hasara.
Unasikia?
Yeah.
Maana mtu anajiona hana akili kwamba mimi baada ya hela zangu kuzilinda zikae kwa sababu ya familia yangu, natoa huku ili niwekeze ili hela ije baadaye kwenye familia yangu, lakini zinaliwa tu.
Zinaliwa.
Sasa ya nini?
Wapigaji wanakuwa wengi katikati pale.
Sasa ya nini? Ya nini? Na ndio maana akatoka hadharani. Lila kama sio hili asingetoka hadharani kulizungumza, angesubiri kwenye mkutano mkuu. Lakini baada ya hili ndio maana kama tumemlazimisha kutoka kulizungumza hili. Kwa hiyo ametoka amelizungumza. Hayo mengine mnayosema, hela zinazoingia, zinazotumika, faida, mapato na matumizi, tutayazungumzia kwenye mkutano mkuu.
Mzee Jafari,
Mkutano mkuu utakapokuja, hivyo vitu ndio mapato na matumizi ya bajeti huwa vinatangazwa pale. Kama utaona ukule, ingia kwenye tovuti ya Simba baada ya mkutano utasoma huko. Kila kitu kitakuwa kinajieleza huko.
kila kitu kipo. Mzee Jafari, baada ya hili la kuzua katikati hapa, vitu vilikuwa vingi sana, ila kitu ambacho miongoni mwa wanachama wengine ambao wako upande wa mwenyekiti wanaona mwenyekiti uko sahihi, waliwapa nyie siku kadhaa hivi. Nataka nijue toka zile siku zimetamatika, kuna chochote ambacho nyie mpaka sasa hivi wasema kama mnachafua hivi brand ya Simba Sport Club?
Kwenye majibizano kama haya hakuna kuichafua brand. Watu wana hasira, watu wanataka matokeo. Wana mpira wote duniani wanataka matokeo, hawako kwenye kumpenda mtu. Sawa?
Yeah.
Wako wanataka matokeo na kuipenda timu yao, wanataka furaha, wanataka amani. Sasa timu inapokuwa haipati matokeo mazuri, sawa, haichukui vikombe. Maana matokeo mazuri ni kubeba vikombe. Sasa kama hujabeba vikombe, maana huna matokeo.
Yeah.
Huna matokeo mazuri. Kwa hiyo wapenzi, washabiki wa washipenzi na washabiki wa mpira hawatakuwa na furaha. Lazima watazungumza kwa paniki kubwa ili kutaka timu yao wapate matokeo.
Matokeo mazuri.
Sawa. Na hasa ukiangalia kinachokuja kikubwa zaidi hapa katikati tumefungwa mfululizo na mtani wa jadi, na hicho ndio kitu kinachouma.
Hata ingekuwa Yanga hichi lazima kusinge ungesikia kuna vurugu kama hili. Lakini kwa sababu wao tumefungwa sisi, lazima wao watulie. Na sisi kama tupate tuwe na hasira. Sawa? Kwa mfano ile mechi ya juzi hata kama ingekuwa draw, hakuna mtu asiye kelele.
Haiekwepeki.
Sawa sawa, kwa sababu tulikuwa tuna cha kujibu.
Yeah.
Tumefika finali, wewe umefika wapi? Sawa? Tumetoa sare ndio nimefukuta uteja. Leo unajibu nini?
Huna cha kujibu.
Hata ile finali iliyofika inakuwa kama haina chachu.
Haina faida wewe.
Haina chachu. Haina chachu. Sasa watu wasichukie hilo.
Watu lazima wachukie.
Wasikwambie wache ngazi. Kwa nini kiongozi hutaki kukosolewa? Mimi sijawahi kuona kiongozi hataki kukosolewa. Kiongozi yote aliye bora anakubali kukosolewa. Kwa nini walio wengi wananiona mimi nimefanya vibaya? Basi mimi nijishushe. Mimi nijishushe.
Naye kajishusha huko kimya.
Yeye akajishusha. Huko msikia aliposema tumueleze makosa yake nini?
Yuko kimya.
Kujishusha. Asingetoka kwenye media akazungumza vile vitu, tumueleze nini makosa yake.
Labda kunataka kujua makosa yake ni yapi ili ajue pa kuanzia.
Sikiliza. Sikiliza. Mimi najua kiongozi yote aliye bora. Sawa sawa. Mwenye kukiri makosa yake na mwenye kujishusha. Kwa sababu Simba inapoharibika kwa upande wa wanachama, sasa tumlaumu mwenyekiti na wajumbe wake. Tumlaumu mwenyekiti na wajumbe wake. Likitoka hili sasa tunakwenda kwa mwekezaji. Mwekezaji baki ana kila sababu. Kuna mchezaji anadai mshahara. Hapana, mimi majukumu yangu ni kutoa pesa. Hiyo hapo wachezaji ngo hawapewi mishahara. Wachezaji pengine hela zile za manunuzi mimi silipi. Hiyo hapo mwingine laumu. Lakini kila kitu facilities zote za timu natoa. Au Simba inadaiwa malazi Morocco wapi mlikokwenda?
Haidaiwi.
Haidaiwi. Mwekezaji unamgusa vipi?
Mwekezaji hapo aguswi yani.
Tunamgusa huyo wa kwetu, ndio maana tunamgusa huyo kwetu kwa ajili ya matokeo.
Ila mzee Malinyi mmeonekana.
Hata akija mtu akisema oh, sijui kuna mikataba mibovu, mikataba mibovu, tumekutuma wewe kwenda kule ili kwa sababu utakachokiona kule ndani, sisi hatuingii kule ndani. Hatuingii pale kwenye kufunua vile. Hatuingii kufunua ile mikataba.
Yeah.
Wewe ndio kwenye kikao unaweza ukapinga, wewe nikawaeleze wanachama wenye timu yao. Sawa?
Yeah.
Nikawaeleze wanachama wenye timu yao. Sawa? Watakaloeleza wao tutalirudisha.
Inaonekana sana kumwamini tajiri kuliko mwenyekiti.
Sawa, kwa sababu tunasema tunamwamini tajiri. Tangu 2017 huko nyuma tulikuwa tuna furaha. Timu tulikuwa omba omba, timu tulikuwa changisha changisha. Lakini baada ya kuingia tajiri, mnaona Simba leo imefika nafasi ya 5, kutoka nafasi ya 85 leo nafasi ya 5. Sawa sawa, hatujasikia timu inadaiwa hoteli, timu inadaiwa kwenye kambi, kila kitu anamaliza.
Yeah.
Kwa nini tusimwamini tajiri? Leo mpira wa Tanzania huu hapa, huu hapa ulipofika kwa sababu ya Mo Dewji. Kwa sababu ya Mo Dewji. Na ndio maana hata Yanga mpaka kufika hapa kwa sababu ya chagizo la Mo Dewji.
Mo Dewji tajiri.
Na ndio maana wao wakajaribu kubadilika kutoka kule kwenye shilingi kuja huku.
Walipokuwa wameenda mbele.
Kwa hiyo matokeo haya ya mpira kufika hapa, matokeo ya mpira Tanzania kuwa nafasi ya 6, kumdondosha mpaka Tunisia, haya ni matokeo ya Mo Dewji. Kwa nini tusimwamini?
Yeah.
Tuna kila sababu ya kumwamini Mo Dewji. Na ndio maana kama mtu anataka kumgusa Mohamed Dewji, atagombana na sisi.
Mo Dewji. Hata kumgusa?
Atakayemgusa Mohamed Dewji, atagombana na sisi.
Hata kama anakosea.
Hajakosea. Anakosea nini? Kama amekosea ulitueleze sisi wanachama.
Si alisema?
Kasema wapi? Kasema wapi?
Vitu vilikuwa vingi.
Wapi? Vitu vingi vilikuwa wapi? Akikosea kule turudishie sisi kwenye mkutano mkuu. Sisi wanachama na mashabiki tutakaa tuulizane na tajiri. Tajiri, mbona sasa unakwenda hivi? Tunajua ni mwanafamilia ya Simba, mpenzi wa Simba, mwanachama wa Simba. Ututendee haki. Hapa rekebisha kidogo. Rudini kule kwenye kikao. Kampelekee hicho. Yeye atarudi bwana, wanachama wenye Simba wamesema hapa hichi hichi kirekebisho hichi na hichi.
Wamesema hichi na hichi.
Sasa tuone agome. Tuone agome. Lakini hakuna kitu kama hicho.
Hakijatokea.
Hakuna kitu kama hicho.
Yeah.
Tukijaribu kusema, wao mnasema. Kwa tusiseme, sisi tunaumia. Sisi tunaumia.
Simba inaumiza sana mzee Malinyi.
Kabisa, kabisa hatuna raha, hatuna furaha. Kwa sababu kwenye familia unaweza kuta nyumbani kwako watoto wengine wanakuwa Yanga.
Mimi mwenyewe mmoja.
Sawa? Uweze nafsi ya mtu akifika miaka 18 uweze kumpangia.
Yeah, sure.
Sawa sawa? Umeshaelewa? Ukirudi nyumbani labda kidogo watania na baba yao. Sasa kwa watoto baba mnateseka tu baba ami au huku baba.
Baba.
Sasa furaha inakuwa haipo.
Vla inakuwa.
Furaha haipo. Watu wanataka furaha. Watu wanataka furaha. Hizi kelele zote hizi, kama ingekuwa furaha, hakuna mtu angepiga kelele. Hakuna mtu anayemchukia mwenyekiti wala anayewachukia wale wajumbe. Lakini kutokana na hili ndio maana watu wanasema kwa sababu tumekaa ndani ya miaka 4, basi watupishe kwanza ili waje wengine watuone. Tunataka furaha.
Nataka?
Furaha.
Okay, okay, shukrani.
Tunataka furaha na amani. Japo zinashushwa taarifa, si wanamchukia mwenyekiti, si wale wachache wafuasi, tunawaomba waache hicho kitu.
Kuna wafuasi wa mwenyekiti?
Wafuasi tunawaomba waache hicho kitu. Sawa, lengo letu ni kuijenga Simba moja. Sawa, na pale popote hata kwenye nchi unapokuta nchi zile zilizoendelea, uchumi ukishuka lazima watu kumwambia rais ajiuzuru.
Ili lazima rais ajiuzuru.
Uchumi umeshuka.
Sasa pengine unakuta jeshi linafanya maamuzi ya lazima ili kwa sababu kupandisha uchumi. Sawa? Sio kosa lao, lengo lao uchumi upande. Na sisi tunasema kwa sababu hatuna matokeo ndio uchumi wetu. Hatuna furaha kwa sababu ya matokeo ndio uchumi wetu. Hata hatuna kosa kusema uongozi kwa ridhaa yao, waachie wenyewe kwa ridhaa yao. Kwa sababu kujiuzuru sio dhambi. Kujiuzuru sio kosa. Kujiuzuru haitafanya wewe kutokuongea na wana Simba. Haitakufanya wewe uwe karibu na klabu ya Simba. Tena huo ndio ujasiri. Kiongozi yoyote anayejitathmini na mwenye kujielewa kwa kulinda. Sisi tunajua ni mwanasiasa mzuri. Vitu kama hivi ni vidogo sana. Ni kumaliza tu.
Amalize. Basi
Basi yaishe, nimpishe mwingine, mimi naendelea mambo mengine.
Okay, shukrani.
Asante sana.